Tukatekeleza miongoni mwa wajibu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ametuamrisha kutekeleza. Tumetekeleza salatul maghrib kwa jamaa nyuma ya takbira ya imamu. Hii ni fadhila kubwa sana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika kitabu chake akisema, wala takunu kalladhina, asema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao kwamba mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad, kisha nafsi iangalie kile ambacho kwamba imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Nini takwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia tuwe na takwa, maana ya takwa maana yake ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, yaani maana yake ni kutekeleza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tufanye na kuacha yale aliyotuambia tusifanye. Ndio maana ya takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Baada ya kutuambia tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia nafsi, walitandhuru nafsu ma qaddamat lighad, kisha nafsi iangalie kitu ambacho kwamba imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Ni kitu gani nafsi imetanguliza kwa ajili ya kesho? Kesho inayokusudiwa maana yake baada ya kuondoka katika huu ulimwengu, ni kitu gani ambacho kwamba nafsi imekiandaa kwa ajili ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho iliyokusudiwa ni kukutana na Mwenyezi Mungu, maana yake ni siku ya Kiyama, ama baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Hii dunia imefananishwa na kama shamba. Maana yake ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ambalo kwamba mavuno yake yataenda kupatikana baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Hili ni shamba ambalo kwamba tumeletwa na Mwenyezi Mungu kama kuja kupanda mbegu. Sasa kila utakachokipanda hapa duniani ndicho utakachoenda kukipata akhera. Maana yake nini? Ukiwa umepanda mazuri utapata mazuri. Katika shamba lako tu, huwezi kuingia katika shamba lako ukapanda mahindi kisha ukatarajia utakuja kuvuna mchele ama mpunga. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda mpunga lazima utavuna mpunga, ukipanda pilipili utavuna pilipili. Maanake kile ambacho kwamba utakifanya katika ulimwengu basi utaenda kukikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaitwa dunia ni shamba la akhera, kwa sababu mavuno yote utaenda kuyapata baada ya kuondoka katika ulimwengu. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia tena wattaqullaha. Baada ya kutuambia yote hayo, akarudia tena kutuambia wattaqullaha, mumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi, anafahamu yale yote ambayo kwamba mnayafanya. Hawawi watu wawili wakiwa katika sehemu, basi Mwenyezi Mungu huwa ni watatu wao, ama watatu Mwenyezi Mungu ni wanne wao, namna hiyo mpaka itakapokuwa manake wawe ni wangapi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa pamoja na wao. Mwenyezi Mungu anakuwa na wao aina makanu, popote watakapokuwa. Imam Busiri anatuambia katika kitabu cha Burda, wa khalifi nafsa washaitana wa asihima, nafsi na shaitani ni kitu kimoja. Nafsi, inna nafsa la-ammaratun bisui, nafsi inaamrisha mabaya na shaitani kazi yake ni kuamrisha mabaya. Sasa ili upate usalama, basi ni hivi vitu viwili upate kuvishinda, hivi vitu viwili upate kuvikhalifu vile wanavyotaka.
Nimewaangamiza watu nimewaangamiza watu kwa matamanio, na mimi wakaniangamiza kwa la ilaha illallah pamoja na istighfari. Ukitaja ukisema la ilaha illallah, basi ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamchukiza sana sheitani, la ilaha illallah na istighfar pamoja na kuomba husnul khatima. Ukiomba husnul khatima, Ibilisi anachukia. Kwa sababu gani? Yeye anataka uwe na mwisho mbaya. Ibilisi anataka uwe na mwisho mbaya ili upate kwenda kuingia motoni pamoja na yeye. Yeye anataka wafuasi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Ibilisi, wakati Ibilisi alipokhalifu amri ya Allah kumsujudia Nabii Allah Adam, Mwenyezi Mungu alimwambia vipi? Kwa nini hukusujudia kile nilivyokuamrisha usujudu? Kwa nini hukusujudu? Kamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kusujudia kiumbe kama huyu. Kwa sababu gani? Mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar, mimi umeniumba na moto, yeye umemuumba na udongo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia vipi? Basi wewe utaingia huko motoni. Basi akamuweka ahadi Mwenyezi Mungu kwamba atawapoteza wote ambao kwamba manake ni waja wa Mwenyezi Mungu wote atawapoteza, manake atapata watu wa kwenda nao motoni. Kwa hiyo Ibilisi siku zote anaamrisha mambo ambayo kwamba yatamfanya mtu aende naye motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale ambao kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki kujua Mwenyezi Mungu alichokuamrisha, hutaki kuswali, hutaki kutoa sadaka, hutaki kutoa zaka, hutaki kwenda msikitini, kusoma hutaki. Yaani yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha yafanywe, basi wewe umefanya, manake ni kwamba hakuna chochote, umesahau manake yote. Baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulimpa ahadi baada ya kutuumba sisi wote na kuzikusanya roho mbele yake na kutuambia alastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Tukamwambia bala, wewe ni Mola wetu, anta rabbuna, wewe ni Mola wetu na tutakuabudu peke yako, hatutakushirikisha na chochote. Kisha ukija katika ulimwengu ukasahau yale yote ambayo kwamba umemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hutaki kusoma kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumfahamu kabla, maana yake huwezi kumfahamu bila kumsoma, na huwezi kufanya ibada itakikanwao ikiwa hukumsoma. Mwenyezi Mungu asema aarifuni kabla an ta'buduni, kwanza nijueni kabla ya kuniabudu. Sasa wewe hutaki kumjua Mwenyezi Mungu wala hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anatutahadharisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Hao ndio mafasik, maana yake ndio waharibifu, watu ambao kwamba wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe mbalimbali tu, wengi, wanyama, lakini baada ya kumuumba mwanadamu na majini akasema sikuwaumba hawa isipokuwa wapate kuniabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Leo hii tunaona maisha yanakuwa magumu, mambo yanakuwa hayaendi namna tunavyotaka, lakini haya yote yanakuja kwa sababu tumesahau utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeweka mbali dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani tumeitupa, tumeiweka mbali, na Mwenyezi Mungu anatuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye kwamba atautupa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa na maisha ya dhiki katika ulimwengu huu. Yaani kuupa mgongo utaji wa Mwenyezi Mungu ni nini? Hutaki kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaji wa Mwenyezi Mungu ni dhikri ya Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani. Hutaki kuswali, manake yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wewe umeyatupa, manake umeyaweka kando. Waman a'rada an dhikri, mwenye kujiepusha kujiweka mbali na utaji wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika Huyo atakuwa na maisha ya dhiki katika huu ulimwengu. Unaona kila unalolifanya halikamiliki, kila unalolitaka manake linaenda kinyume. Hayo yote bado unatakiwa urudi ujiulize, je, umemfanyia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Licha ya hayo kwamba labda maisha yatakuwa magumu peke yake, utakuwa na maisha ya dhiki, la bal wanahshuru lahu yawma alqiyamati a'ma, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufufua ukiwa huoni wewe. Sasa wewe duniani ulikuwa na macho, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufufua siku ya Kiyama ukiwa huoni. Sasa hapo wewe utakuwa umesahau yote ambayo kwamba umemfanyia Mwenyezi Mungu mabaya, utaanza kumuuliza Mwenyezi Mungu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Mwenyezi Mungu umenifufua mimi tongo na wakati nilikuwa ninaona, kunani mambo haya? Mwenyezi Mungu atakwambia kadhalika vile vile, atatka ayatuna fanasita, tumekupa aya zetu, tumekupa dalili zetu zote za kujua Mwenyezi Mungu yupo, anataka kufanyiwa nini. Fanasita, kasahau. Kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika al-yawma tunsa, leo na wewe pia vile vile tumekusahau, hatukufahamu. Tuangalie ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam namna walivyopigania huu Uislamu mpaka ukatukuta sisi ni naqiyan la ghubara la, ukatukuta ni safi hauna vumbi. Mtu alidiriki kuacha nyumba zake, kuacha mali zake, kuacha familia zake kwa sababu tu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali na hayo yote alidiriki kupoteza manake mpaka kuutoa thamani uhai wake mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba walipambania Uislamu kwa jasho, kwa hali na mali. Katika vita inafika manake vitani, mwenzako unamuona amepigwa panga, kichwa kimeangushwa, na wewe unaenda unashika bendera ya Uislamu, unaenda na wewe manake kupigana, unaenda kuipeleka nafsi yako kwenda kuipoteza. Lakini hayo yote ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya kunini? Ya kufanya, ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ndiyo sasa hivi watu wanaipiga piga mateke dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba ilifikia wakati mpaka waliiacha miji yao, waliacha manake makazi yao, wanatoka manake wanahama, wanaenda katika mji ambao kwamba hawajawahi kwenda, ni wageni. Mwanzo kabisa, baada ya mateso mengi, wanateseka katika mji wa Maka baada ya kupata Uislamu ndani ya Maka, kulingania Uislamu ukawa haukutoa matunda katika mji wa Maka, waliondoka kwenda katika mji ambao kwamba manake hawajawahi kufika, tena ni nje kabisa ya bara la Arabu, manake ni Afrika. Waliondoka kwenda katika nchi ya Palestina, Ethiopia, Habasha, Afrika. Kwa ajili gani? Ya kwenda manake kuueneza Uislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake wameondoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nafsi zao pamoja na mali zao. Waliacha miji yao, waliacha familia zao, mali zao, wakaondoka. Hayo yote ni kwa ajili ya nini? Ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi huna haja hata ya kuhama wewe. Uislamu umekukuta hapa hapa, umezaliwa umeukuta, umekuja hukuona, maana yake kwamba wapo wanaopinga Uislamu lakini hawakudhihirisha kama walivyokuwa wanafanya. Wapo waliofanya, lakini yale ambayo kwamba wamepitia maswahaba, sisi hakuna hata mmoja ambao kwamba amepitia. Uislamu umetukuta manake tukiwa manake hatukupata shida manake ya Uislamu kuupata. Baba zetu, wazee wetu tumewakuta wakiwa na Uislamu, lakini kwa sababu hatujui ile thamani ya Uislamu tumekuwa manake tunafanya namna tutakao, hatuamrishi, hatukatazi, hatuswali, hatufungi. Manake unamkuta mtu manake mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, ni mgonjwa, anasingizia na matumbo ana nini, ili mradi tu apitwe na ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ziko nyudhuru. Lakini hayo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokufahamu ile maana manake kutokufahamu uzito wa Uislamu ni nini, uzito wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakutuumba maana yake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuomba majini na watu isipokuwa ni waniabudu. Sasa popote ulipo, ikiwa ni nyumbani, ni wapi, ni mgonjwa, unatakiwa maana yake ujue jukumu lako kuletwa katika dunia ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si jambo lingine. Kutafuta riziki, kuhangaika huku na huku, hayo ni mambo yapo ambayo kwamba manake yamewekwa kwa ajili manake ya kupata nguvu ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hizi watu manake katika ulimwengu wamekuwa manake watu hawatambuani, watu hawafahamiani, ndugu hamjui ndugu yake, baba hamjui mtoto wake, mtoto hamjui baba yake. Manake watu wanapigana zikumbo tu. Kwa nini? Yote ni kwa sababu hawafahamiani. Ule undugu manake ambao kwamba umewekwa na Uislamu umekuwa manake sasa hivi haufahamiki tena. Sasa licha ya undugu wa Uislamu, hata wale ndugu ambao kwamba ni familia pia hawapendani, hupigana zikumbo, hupishana, hawasalimiani. Hayo yote ni kwamba manake wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anataka nini. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utafanya jambo lolote litakuwa linalofanya kwa sawa sawa. Lakini akili yako yote ikiwa katika ulimwengu, akili yako ikiwa katika dunia, akili yako ikiwa katika yakini yako ukaiingiza katika mali, ukatoa yakini ya amali katika maisha yako, bila shaka wewe utakuwa utakalolifanya lolote halilingani, kwa sababu ile maana tu ya la ilaha illa Allah ukiitoa tu manake ile yakini yake, ukaacha kuweka yakini ya la ilaha illallah katika akili yako, basi wewe manake maisha yako yote utakuwa katika shida. Manake wewe umetamka la ilaha illallah. Kwa nini umetamka la ilaha illallah? Maana yake ni nini? Ni kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Haya, umeshajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake anataka kuabudiwa. Sasa je, ibada ni nini? Utafanya nini ili umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lazima uende ukahangaike, utafute namna gani utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile ukishatamka la ilaha illallah, maana yake unatakiwa maana yake utoe yakini ya viumbe na uingize yakini ya Mwenyezi Mungu katika moyo wako ama katika maisha yako. Utoe yakini ya mali, uingize yakini ya amali. Utoe yakini ya viumbe, uingize yakini ya Muumba ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataka nini? Mwenyezi Mungu ataka kufanyiwa nini? Mwenyezi Mungu amekataza kitu gani? Hiyo ndio maana halisi ya kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu. Uislamu unatuamrisha tufanye nini? Yote ukafuata, basi utakuwa na maisha mazuri tu kuliko manake ukasahau utajo wa Mwenyezi Mungu ukaingia katika aya hiyo tuliyoisoma, man a'rada an dhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akaendelea akatuambiaje? La yastawi ashabu nari wa ashabu janna, hawalingani sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Ashabu jannati humul faizun, watu wa peponi ni wale ambao kwamba wamefaulu, na huwezi kufaulu katika ulimwengu bila kufanya ibada. Kufaulu manake hata katika mtihani huwezi ukawa wewe hufanyi juhudi yoyote ile katika mtihani, ukawa umeketi tu unasubiri muda wa mtihani uingie ufanye, huna juhudi yoyote ya kuangalia, bila shaka ule mtihani utafeli tu. Sasa na hapo ulimwenguni, ili usifeli mtihani wako uliopewa na Mwenyezi Mungu, lazima umjue, usome kwamba Mwenyezi Mungu ni nani. Ukishamjua Mwenyezi Mungu, wengi wanakafirika kwa sababu hawamjui Mwenyezi Mungu ni nani. Ukishamjua Mwenyezi Mungu ni nani, bila shaka wewe utakuwa mambo yako kila unalolifanya utajua unafanya kitu gani. Aarifuni kabla an ta'buduni. Huu ulimwengu ambao kwamba tumeung'ang'ania, Mtume asema umelaaniwa. Ad-dunya mal'unun wa ma fiha, dunia na kila kilichoko ndani ya ulimwengu kimelaaniwa, illa dhikrullahi wa man wala, isipokuwa dhikri ya Mwenyezi Mungu na vilivyoshikana na dhikri ya Mwenyezi Mungu, wa alimu, na Chuoni wa mutaallimun, na mwenye kujifundisha. Ameingizwa mwenye kujifundisha kwa sababu gani? Anajifundisha ili atoke aende akamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ukitaka kutoka katika hilo kundi, manake huwezi kujua dhikri ya Allah mpaka umsome Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia nijueni kabla ya kuniabudu. Kwa hiyo ukiwa katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ni manake umeingia katika alfaizun. Wapo watu ambao kwamba ni wakuchukuliwa mifano tu katika ulimwengu huu, kuacha ashabi Rasulillahi, kuacha mitume, kuacha tabiina, tabi tabiina. Hizi hizi zama zetu kulikuwa na watu ambao kwamba inafaa tuchukue mifano kwa wao. Juzi tu hapa kulikuwa na ndugu zetu wanatoka India. Wametoka India kwa lengo gani? Kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema balighu anni walau aya. Ukisha kufahamu usitosheke tu na kufahamu, zunguka, pitisha, peleka, wapelekee wenzako nao wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe umemsoma Mwenyezi Mungu mashallah, umemfahamu Mwenyezi Mungu ataka nini, kisha uketi tu utosheke? Hapana, toka nenda kaambie wenzako, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu ni mchunga na mchunga unatakiwa manake watu wote uhakikishe kila mtu ameshika njia iliyokuwepo sawa sawa. Japokuwa watu hawataki, ndiyo hawataki, lakini umefikisha. Katika huu huu ulimwengu, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja ambao kwamba wenye akili futana, manake wenye akili kali ambao kwamba ni waerevu. Talaqu dunya, wameipa talaka dunia, wa khafu alfitana, wakaogopea fitna za ulimwengu. Fitna za ulimwengu ni nyingi, kwenda mbio, kuna huku, mali, vijana, zote Mwenyezi Mungu ashatuambia ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Manake wameogopea zile fitna. Nadharu fiha falamma alimu, walipoangalia katika huu ulimwengu ambao kwamba watu wanaong'ang'ania, falamma alimu, walipofahamu annaha, kwamba huo ulimwengu laysat lihayyin, hauna uhai wowote, watana, kisha ni wenye kuondoka. Yaani upo katika gari, tujalie hapa ulimwenguni ni kama mtu ambaye kwamba ameenda safari, ukaenda kushukia kwa mtu ni mgeni. Sasa wewe mgeni tena unabeba godoro, kitanda, unaenda kwa mtu kumsalimia, unabeba kitanda tena ndio umefika tena. Hapana, ulimwenguni ni kama kwenda katika sehemu ya mtu, umeenda kwa mtu, umeketi siku tatu ndio mwisho wa ugeni, sio? Katika ulimwengu pia ni njiani. Falamma alimu annaha laysat lihayyin, huu ulimwengu hauna uhai wowote, watana, ni wenye kuondoka. Jaaluha, sasa wakaujalia huu ulimwengu sasa lujjatan, wakaujalia ni kama daraja, ni kama manake sehemu ambayo kwamba ni ya kivuko, tuseme kama baharini pale kuvuka kwenda Manda pale katikati, kuvuka kwenda sehemu ya pili. Jaaluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia amali nzuri, amali njema ziwe ndiyo jahazi la kupitia katika ile sehemu. Sasa wewe umeingia katika ulimwengu, hutaki kujua lolote wewe. Aya za Mwenyezi Mungu unaambiwa mambo mengi, unaleta kiburi, hutaki kufahamu. Kuna mtu mmoja tulimtembelea kazi za tablighi, tukamtembelea mtu, bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, anataka tumwabudu, anataka tufanye hivi, tufanye hivi. Kisha mwisho akasema vipi? Anyi nendeni tu bwana mkafanye, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo nina akili zangu. Mimi nina akili, nafahamu kwamba nyinyi ni matablighi, nafahamu nyinyi ni Waislamu na mimi pia ni Muislamu. Kwa hiyo kila mtu angalie jukumu lake. Ndiyo, kila mtu angalie jukumu lake. Miongoni mwa majukumu yetu sisi ni wewe kutufuata. Ilo unalosema kila mtu aangalie jukumu lake, huko kutoka hapa kuja mpaka hapo ulipo, Hili ni jukumu letu, ndio maana tumekuja. Hatufanyi majukumu ya mtu. Jukumu lako wewe ambalo kwamba tutaingilia katika jukumu lako wewe ni kuingia katika familia yako, kupitisha hukumu ndani ya familia yako. Lile jukumu ni lako wewe la kupitisha hukumu katika familia yako, lakini sisi kukufuata wewe, kukuelekeza namna Mwenyezi Mungu anataka nini, ni miongoni mwa majukumu yetu. Kwa hiyo umekubali, hukukubali, sisi tumefikisha. Wama ala rasul illa albalagh, haikuwa kwa mtume ila ni kufikisha tu, mwenye kuongoza ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa wewe umeona una akili lakini huna, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, hakika katika huku kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kukhtalifiana usiku na mchana, la ayatin, muna dalili nyingi, li ulil albabi, kwa wenye vidima vya akili ama kwa wenye viini vya akili. Sasa wewe umesema una akili, ndiyo, hatukatai, lakini akili yako ina akili? Maanake ukiwa na akili yoyote, mwenye akili, Mwenyezi Mungu akafafanua wenye akili ni nani? Alladhina yadhkuruna Allah, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyaman, wakiwa wasimeme, wa qu'udan, wakiwa wamekaa, wayatafakkaruna, kisha wakawa wanafikiria, fi khalqi samawati wal ardi, katika huku kuumbwa mbingu na ardhi. Wewe ufikirii mwenye, wewe ukiangalia tu mikono yako unakata kucha, baada ya siku tatu zimeota, hujui zinatoka wapi. Unakata nywele, baada ya siku 5 wiki zimemea nyingine. Wewe hujiulizi, mbona huku ndani sisikii kwamba kuna msitu wa nywele labda kama unamea? Husikii, bado huchukui mazingatio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi. Wewe kaa kusema mimi nina akili, msinifuate bwana, mimi nina akili zangu, nafahamu majukumu yangu. Ungekuwa unafahamu majukumu yako ungeyatekeleza. Sasa sisi tumekuja kukukumbusha majukumu yako. Huku kuja kukufuata si kwamba tunaona hujui. Wewe wajua, ndio maana umeingia katika Uislamu, umetamka shahada, unaamini Mwenyezi Mungu yuko, unaamini Mwenyezi Mungu ndio alokuumba, unaamini Mtume sallallahu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini je, majukumu yako wayajua? Baada ya kuingia katika hiyo dini, majukumu yako ni yapi? Sasa sisi tumekuja bwana kukuambia majukumu yako. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kadhabu biayatina, wale ambao kwamba wamezikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, kisha wakaleta kibri. Maana yake unamwambia mtu bwana, fanya ibada, akhera kuna zitimbwi, akhera kaburini kuna hivi, anakuambia ulienda lini ukarudi ukatuambia, ukaenda kuona ndo ukaja kutuambia ziko. Wewe kama Juha, siku moja Juha alikuwa mke wake anamwambia mume wangu Juha, swali, nenda msikitini, fanya ibada, kaburini kuna zirungu, kuna majoka. Juha anambia mke wake, fujo tu isumbua mimi kila siku, nenda kaswali, nenda kaswali, hakuna zirungu, hakuna chochote, ngano wenyewe tena ngano tu hizi huletwa. Nani alioenda akarudi? Swali, fanya ibada. Sasa siku moja alikuwa endao na punda wake, akapita katika shamba la mtu, ule mtu uchimba shimo. Kufika karibu na lile shimo, punda akashtuka kuona lile shimo, akamtusa Juha, akaanguka katika lile shimo. Sasa kuanguka katika shimo, akakuta manake mtu ule mwenye kuchimba shimo yuko mule ndani, akamwangukia. Sasa alipomwangukia Juha pale, katika akili yake akatia akili kwamba ili ni kaburi, akajua ili ni kaburi. Mamake anaona ashaangushwa na punda, ashakufa. Maanake umeambiwa ukifika kule utakutana na malaika. Sasa nimeanguka ghafula, nimekutana na mtu, si ndo malaika huyo? Akachukua, alikuwa na kiboko, akamcharaza Juha, akamcharaza Juha. Kisa Juha akatoka, kakimbia. Sasa kufika nyumbani akawa amepumzika, usikilizia maumivu ya zile mboko alizopigwa na ule mtu. Sasa Juha muda wa swala ukafika, mke wake akamfuata tena, nenda msikitini, nenda kafanya ibada, kuna adhabu kaburini. Kaambia hakuna lolote, yao mimi natoka huko. Hivi unavyoniona hapa natoka kaburini, hakuna zirungu, hakuna chochote, utapigwa mboko zako tano.
Unashika njia unaenda zako. Sasa hawa watu wamekuwa na akili kama za Juha. Aloenda nani? Innal ladhina kadhabu biayatina, wale ambao kwamba wamezikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, kisha wakaleta kibri, wakiambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu zake ni kali. Ah, nini bwana? Kuna moto. Ah, si moto utaingizwa siku mbili utatoka. Wewe wayua siku moja akhera siku ngapi duniani? Wayua, nenda kaswali. Ah, nini bwana? Maana umeambiwa kila aliyotamka shahada ataingia motoni na atatoka. Wayua utaingia siku ngapi? Na siku moja dunia akhera, duniani miaka 1000. Wewe utaweza kukaa katika moto miaka 1000? Huwezi. Ah, ukaambiwa tunakuweka mwaka mmoja, utaketi miaka mingapi hapo katika moto? Kwa hiyo akaleta kibri katika aya za Mwenyezi Mungu, akawa na kibri. La tufattahu lahum abwabu samaa, hawafunguliwi milango ya mbingu. Zile roho zao zikitoka hazifunguliwi mbinguni kupita. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawaingii peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka ngamia apenye katika tundu la sindano. Wewe umeambiwa ngamia vile alivyo, hicho kidole chako kimeingia kwenye tundu la sindano, ndio iwe ngamia. Hiki kidole chako unachokiona kidogo cha mwisho kiingie kwanza kwenye tundu la sindano, ndio ngamia apenye. Maana yake ni haiwezekani. Sasa ili uepukane na hayo yote, lazima ufanye nini? Ufanye ibada. Kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Lahum min jahannama mihadun, watakuwa katika moto wa Jahannam, watakuwa na magodoro yao ya moto. Magodoro yapo, magodoro si kwamba hakuna. Peponi kuna magodoro ya starehe yapo, na motoni pia yako magodoro. Wa min fawqihim ghawash, juu yao pia na mashuka yapo, pia mashuka ya moto. Mwenyezi Mungu hashindwi na chochote. Yapo magodoro, huwezi unataka kulala, utalala uzuri. Yapo magodoro, utalala na shuka utafunikwa. Lakini je, uzuri? Basi nitaingia nitachomeka mara moja, nitakuwa nimekwisha. Hakuna kuisha shekhe. Utabadilishiwa kila ukiungua, unabadilishiwa ngozi nyingine ili upate kuionja, wapate kuonja kwa uzuri ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tutaepuka ikiwa tutaingia katika misikiti, tutaingia katika madaris kusoma, tutaenda katika vikao mbalimbali anavyotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kwetu Tanzania kuna mtu aliona hawa tablighi kupita, wakaenda katika msikiti wao. Alipofika tu akasema hawa wanakuja kuchezea chezea maji kama mabata. Unajua bata akiona mvua imenyesha huenda akajitupa katika vile vidimbwi vya maji, akawa akajitupa akazunguka akazunguka. Hatuwataki msikitini kwetu nyinyi, au chezea maji kama mabata. Wale wakaondoka. Haikufika jioni, yule yuko ndani ya birika utezea maji kama bata. Yule aliyewatoa utezea maji kama nini? Bata. Wote ni kudharau zile wale watu ambao kwamba wanafikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Wale wanakuja kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kama hawa wengine wanafikisha maneno hata hayaeleweki. Sisi wanapiga kelele mitaani kufikisha neno la Mwenyezi Mungu gani? Neno la Mwenyezi Mungu fikishia watu kwa upole, weka watu, waambie watu Mwenyezi Mungu ataka nini, Mwenyezi Mungu ataka nini, kisha wewe uwafukuze tena hao. Haya, mwingine akasimama msikitini dai kama hivyo, akataka kunini kuzungumza, hatushawazoea nyie, kazima taa usiku, kamzimia taa, tumewazoea nyie piga kelele tu misikitini, kwani siku zote hatufahamu ndio tutafahamu leo? Ndio, kama wewe umefahamu, kuna wasiofahamu. Kamzimia taa. Yule mtu akaendelea hotuba yake, taa zimezimwa, kisa akaketi. Alivyoketi yule mtu alikuwa ni ratibu katika watu wa msikiti, mtu mkubwa. Unajua katika msikiti kuna watu wanasikilizwa. Awasheni taa. Shamaliza kupiga kelele zake, taa zikawashwa. Baada ya taa kuwashwa, amekuwa tongo, haoni. Vile vile kulivyokuwa giza, na yeye Mwenyezi Mungu kambakisha giza vile vile, macho yake akawa haoni tena. Kudharau watu ambao kwamba wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kazi si kazi, maanake hizi kazi za kulingania si kazi za utani utani, kwamba labda mtu anatoka hana Kazi ya kufanya ndo anatoka anaenda kufuata watu. La, yakini inatafutwa. Kweli tuna imani? Je, tuna yakini? Unaamini Mwenyezi Mungu yupo? Je, una yakini kwamba Mwenyezi Mungu anafanya lolote? Una yakini kwamba haliwi lolote isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu atake? Mwingine ni mwanachuoni, mfuatwa, bwana, twende tukalinganie dini bwana. Ah, kitu gani bwana nisichokijua? Mimi watu kuja kwangu kusoma, mimi nitoke nikalinganie nini? Watu wanakuja kwangu wanasoma. Lakini yule shekhe alionekana hana yakini. Yeye alikuwa ana imani lakini hana yakini kwamba Mwenyezi Mungu yuwafanya muda wote na saa yoyote na akitakacho. Mimi najua kila kitu bwana, utanipeleka kufanya nini tablighi? Nikajifunze nini nisichokijua? Kaambiwa wale watu wa tablighi wana hikma, akamwambia basi tunataka kusoma kwako wewe, twende. Ikiwa wewe huna cha kujifunza kwetu, tutasoma kwako, tutajifunza vingi kwetu kwako. Akasema hapo sawa, nitaenda, kwa sababu lengo ni yeye kwenda kufanyaje? Kusikilizwa. Walipofika, imefika wakati manake ni asubuhi, watu wamekaa shura, wamemaliza shura, kumepangwa khidma nini, nani atasoma kitabu, nani atafanya, chai imeletwa, watu wamekunywa. Sasa wakati watu wanakunywa ile chai, ukapita joka pale msikitini, likapita likaingia katika kipembe cha msikiti, kulikuwa na tundu, lile joka likaingia pale ndani. Watu hata wana habari, wakanywa chai wakamaliza. Ikafika saa 4 wakati wa kailula, watu wakapumzika. Ilikuwa ile saa 2 kailula, watu wakapumzika. Saa 5 kasoro watu wakaamka wakasoma kitabu. Fika dhuhuri watu wakaswali, wakaketi, wakala, wakamaliza. Saa 8 watu wakalala kailula kidogo. Alasiri watu wakaendelea na mazungumzo. Shekhe yeye hakulala, amekaa tu, jicho lake liko kwenye lile tundu aliloingia nyoka. Yeye jicho lake lote liko kwenye lile tundu. Wenzake wamelala kailula, yeye hakulala, yeye yuko hivi tu ameangalia. Ikaingia usiku, magharibi, ikaendelea ilani na nini, mani mawaidha yakaendelea, bayana ikaendelea mpaka isha. Sasa imefika ishai, watu washamaliza kula, sasa wanataka walale. Sasa kawaambia jamani, hajatoka yule nani nyoka. Je, hamkumuona nyoka? Tunakula tumemwona kapita, hajatoka. Shekhe akafundishwa yakini sasa, akaambiwa yule nyoka hawezi kufanya chochote mpaka Mwenyezi Mungu amwamrishe. Kwa hiyo sisi hatuogopi kwa sababu ametupita hapa. Lau angekuwa anaweza kufanya lolote, basi angetushambulia kabla hata kuingia kwenye ile tundu, lakini hakuweza kutushambulia. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanyaje? Hata hakutaka liwe. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amepanga tukugongwe na nyoka, si lazima ule. Si huyu unaweza ukatoka ukarudi nyumbani ukaenda ukagongwa na nyoka nyumbani kwako. Yote ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka apange. Sasa hiyo ndio maana yake akapata yakini, akaingia na yeye katika da'wa, kuona maana yake watu wengi maana yake yakini zimekufa, akaanza na yeye kuingia katika yakini, tayari ashapata faida. Sasa wewe unajua kila kitu, hatukatai, unajua. Je, una uhakika unafikisha hicho ulicho nacho? Wewe fikisha tu. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Anayeongoza ni Mwenyezi Mungu, anayetia taufiki ni Mwenyezi Mungu. Kazi yako wewe, wama ala rasuli illa albalagh. Mtume kazi yake ni kufikisha tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye alimtuma mtume kuja kufanya nini? Kufikisha. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka si angetumiminia tu kila mtu Uislamu katika kichwa chake, maisha mengine akaendelea. Sasa kumleta mtume ni kutufundisha maana yake kwamba kila kitu kinataka kuwa na kiongozi. Kila kitu kinataka kuwa na kiongozi. Ndio maana tukaambiwa mkiwa tu watu wawili, basi mkiwa watu watatu lazima mmoja mumfanye kiongozi, kwa sababu usipomfanya mmoja kiongozi, wa kiongozi ni Ibilisi, ndio kwamba hatumtaki sisi. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishikana na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote yatakaa sawa sawa, mambo yote magumu yatatatuka, shida, dhiki zitaondoka. Haya yote yanayoendelea katika nchi zetu hizi, si huku Kenya, si Tanzania, si wapi, kote kuna vurugu. Usione kumetulia, hawakudhihirisha tu, lakini vurugu ziko Za chini chini ziko. Sasa zikija kufufuka sasa kufunguka, ndio watu wanaona yeye, kumbe kuna haya, lakini haya kwanza sasa yanaanza kitambo. Kwa hiyo ili kuepusha haya yote, watu ni kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa istighfari sana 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 na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiingie katika man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ili maisha yetu yawe mazuri, lazima tuingie tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, tusalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tufanye manake, tufanye ibadati sunna kwa wingi, na kuamrisha na kukataza pia kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Assalamu alaykum wa rahmatullah.